Bana, once again, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu naitwa Chris Info TZ. Bana, unafahamu ya kwamba usiku wa jana kuamkia leo kulifanyika hafla ya utoaji ama ugawaji wa tuzo za Tanzania Music Awards 2021, nikimaanisha TMA 2021, ambapo mastaa kibao kutokea hapa nchini Tanzania, East Africa na barani Africa walikuwa kiwania tuzo hizo, na miongoni mwa artist ambao wameibuka vinara katika tuzo hizi ni pamoja na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy. Huyu ni bosi na mkurugenzi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, ambapo aliibuka mshindi wa tuzo tatu. Lakini pia Harmonize usiku wa jana katika tuzo ya msanii bora, of course ye binafsi, baada ya kuipokea ile tuzo akaidedicate kwenda kwa aliyekuwa bosi wake wa zamani maarufu kama Diamondplatnumz. So tuzo moja ya Harmonize kwa upande wake yeye kaipeleka kwa msanii Diamondplatnumz, akimaanisha kwamba Diamondplatnumz ana deserve kuipokea tuzo hiyo, licha ya kwamba Diamondplatnumz ni miongoni mwa artist ambaye kipindi ambapo tuzo hizo zilikuwa katika mchakato wa kuweza kurelease nomination, Diamondplatnumz alijiondoa na kudai ya kwamba ye binafsi hahitaji kushiriki katika tuzo hizo, isipokuwa focus yake yeye ni International Awards. Kupitia masafa 88.9 mini Wasafi FM, Star Diamondplatnumz siku ambapo alikuwa akifanya launching ama katika harakati za kuipromote EP yake mpya inayokwenda kwa jina la 4, alitamka kupitia pale Wasafi FM akidai ya kwamba ye binafsi anaona hamna tija ya kushindana na wasanii wenzake kwa hapa nchini Tanzania, kwa mantiki ya kwamba yeye ni msanii ambaye anazingatiwa sana hapa barani Afrika, hacha afocus na tuzo za nje. Lakini pia kuna msanii kama Marioo siku ya jana aliibuka mshindi wa tuzo kadhaa kwa sababu alifanya poa, ikiwemo kupata tuzo ya wimbo bora wa mwaka ambao unakwenda kwa jina la Bia Tam. So Marioo ni miongoni mwa artist ambaye kwa mwaka jana alifanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. So tuzo hizo ambazo amepata usiku wa jana kuamkia leo, ana deserve kunyakua tuzo hizo. Lakini pia usiku wa jana kuamkia leo, msanii Alikiba aka King Kiba, King wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, hitmaker wa ngoma ya Utu, aliibuka mshindi wa tuzo 5 za Tanzania Music Awards. Ndo artist ambaye aliibuka na tuzo nyingi usiku wa jana kuamkia leo. Pongezi ziende kwake msanii Alikiba kwa kuibuka mshindi wa tuzo 5 za Tanzania Music Award. Alikiba usiku wa jana aliibuka mshindi wa msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, lakini pia akaibuka na tuzo ya video bora ya mwaka kupitia wimbo wa Salute alomshirikisha msanii World Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia Alikiba usiku wa jana aliibuka mshindi of course wa album bora ya mwaka. Cause tutakumbuka mwaka jana Alikiba release album ya Only One King ambayo imefanya poa kinoma noma kupitia digital platform mbalimbali, lakini pia straight hiyo album imefanya makubwa ile kinoma noma. Na usiku wa jana katika hiyo hafla utoaji wa tuzo hizo, kwa bahati mbaya Alikiba hakuwepo pale ukumbini, lakini pia alituma wawakilishi wake kwenda kumwakilisha, ambapo alikuwepo trainer wake wa mazoezi, lakini pia alikuwepo msanii K Tuga pamoja na mshikaji wao. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale katika kumwakilisha mtu mzima official Alikiba pale ambapo tuzo hizo zilikuwa zikiendelea kutolewa pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Conference Center jijini Dar es Salaam. Na mara tu baada ya wawakilishi hao kupokea tuzo 5 za Alikiba za Tanzania Music Awards, wao walikuwa na hili la kusema. Sikiliza hapa.
Bwana, usiku wa leo kwenye tuzo hapa, Mfalme Kiba ameweza kuchukua tuzo tano kama unavyoona hapa, na hapa ni wawakilishi ambao wamekuja kuchukua tuzo hizi. Kaituga hapa, Denzel na bwana, ongereni kwanza.
Bwana, shukrani sana bro.
Naona mizigo mitano.
Bwana, jambo la kubwa sana. Yes.
Okay. Denzel, unazungumziaje ushindi wa Mfalme? Tunaona leo umekuja kuwakilisha na ameweza kuchukua tuzo tano kama hizi.
Anastahili kwa kweli, anastahili kwa sababu kazi kubwa sana imefanyika mwaka jana. Mfalme amefanya kazi kubwa sana, lakini vile vile sio yeye tu, ni sio kwa nguvu yake binafsi, lakini pia ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu pia ambaye amempa pumzi, amempa nguvu ya kuweza kufanya kazi hii mpaka kufikia uwezo wa kuchukua tuzo tano, lakini vile vile kwa maombi ya mama yake mzazi, Mama K, Mama Alikiba. Tunamshukuru sana kwa kumwombea Alikiba kwa kuweza kufanya kazi, ni jambo kubwa, lakini vile vile Alikiba anapenda sana kuishukuru serikali yake pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuheshimisha wasanii. Tuzo hizi zimerudi nyumbani, zitawapa wasanii nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi ya pale walipokuwa wakifanya. Kwa hiyo watakuwa wanashindania tuzo, kwa watakuwa wanatoa kazi nzuri zaidi. Mengine atazungumza K-Tuga hapa.
Hajakuja leo Kiba hapa, vipi, busy na kazi ama nini?
Ni busy tu na kazi, lakini alitamani sana kuwepo hapa. Na hisi sijui angeongea nini, sababu maongezi ninayozungumza mimi na mwenyewe yanakuwa tofauti eh? Yes, kwa angekuwepo hisi angezungumza vitu vingi sana kuhusu hizi tuzo tano zilizopokelewa.
Mlitegemea pengine Kiba kuchukua tuzo tano usiku wa leo?
Tulitegemea mziki mzuri unaongea brother. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuga, wewe ni msanii ambaye upo Kings na naamini pia una ndoto kubwa sana. Unavyoona Kiba amechukua tuzo tano, kwako inakupa picha gani na pengine moyo umepata nguvu kiasi gani?
Aisee, kwanza nilikuwa naongea na manager wangu hapo Lema, natunga pesa na ndugu yangu hapa Denzel, nikanamwambia kwa hizi tuzo ni za kwetu kabisa. Yaani kama leo tumeondoka na tano kwa mtu mmoja, inawezekana tukapambana tukaondoka na tuzo nzima za Bongo Flava. Sijui umenielewa vizuri. Hapa kikubwa ambacho kama kauli ambayo ilikuwa inasikika sana kuupiga mwingi, acha mimi nikaupiga mwingi afu nitakwambia mwakani itakuwaje. Yes.
Alikiba leo ni msanii ambaye amechukua tuzo nyingi sana, sio ndogo. Kwako hii Denzel unaizungumziaje kama trainer wake?
Mimi kama trainer wake, kwanza mimi mwenyewe pia inanipa sifa, inanipa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba kama trainer Alikiba, mimi jukumu langu kubwa kumtengenezea muonekano mzuri, ili mradi pangine mwakani kwenye kazi zingine awe na muonekano mzuri na kufanya kazi kubwa kwa bidii. Lakini vile vile naomba nimpe hongera sana meneja yake Aidan Chale kwa kupambana naye, kwa kuwa mvumilivu, kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana. Kwa hakika mwaka watafanya kazi nzuri zaidi na kupambana kuweza kufikia tuzo za mwakani. Yes.
Mimi niwaache, najua leo party ni kubwa sana.
Bila kusahau hizi tunzo hizi. Tarehe mwezi wa 5 tarehe 28 Kiba na usafi Tabata. Kwa hiyo tutasherehekea hizi tunzo watu wa Tabata na watu wa Dar es Salaam wote tukutane pale. Mwezi wa 8 mwezi wa 5 tarehe 28. Umeelewa? Hizi tunzo Ali anafanya ile tamasha yake la usafi. Kwa hiyo kama meneja wake wa ndani siku hiyo hizi party hizi tunzo tukutane pale. Inshallah. Yeah.
Pamoja sana wazee.
Shukrani sana.